Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salli allahumma ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamu alayhi. Ikhwani fillah, katika darsa iliyotangulia tuliweza kuangazia namna Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya uamuzi ya kwamba hataruhusu avamiwe tena katika mji wa Madina, na baada vita vya Khandaq akasema alana naghzuhum wala yaghzunana, hivi sasa sisi ndo tutawafuata pale walipo, wala hatutasubiri watuvamie Madina kama walivyofanya katika vita vya Badr walipotoka Makka kuja Madina wakakutana katika ardhi ya Badr, na kama walivyofanya katika vita vya Uhud walipotoka Makka kuja Madina, na kama walivyofanya katika vita vya Khandaq au Al-Ahzab, wakawa ni wenye kufanya hivyo. Basi baada ya vita vya Bani Quraidha na vita vya Khandaq na Ahzab na tukio la Ahzab na Khandaq, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alitekeleza uamuzi aliofanya kiasi cha kuwa akawa yuwatuma makundi wavamie wale ambao walikuwa na nia kuja kuvamia Madina kabla wao hawajafika Madina. Na ikawa ndo hii ndo hali mpaka ilipofika Sulhul Hudaybiyah, ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamua kwenda kufanya umra pamoja na masahaba. Lakini kabla kufanya uamuzi huo, kuna matukio kadhaa yalitokezea. Alikuwa akituma jeshi wakiongozwa imma na Zaid ibn Haritha au saa zingine Ali ibn Abi Talib au saa zingine Abdurrahman ibn Auf, walikuwa wakitumwa masahaba. Na tukaona kwamba katika vita hivi au katika msururu wa hizi saraya zilizokuwa zikitumwa, alishikwa Abil As, na Abil As tulimwangazia darsa iliyopita, alikuwa ndio aliyemoa binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Zainab. Na katika darsa iliyotangulia tukaeleza kisa na vipi Abil As akasilimu, kisha akarudi Madina, akaozeshwa, akarudiana na Zainab binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Na tukasema Mwenyezi Mungu aliwapatia watoto wawili, mmoja wa kike na mmoja wa kiume. Wa kiume Ali ambaye aliaga dunia, na Umama ambaye tulimwangazia kwa juujuu katika darsa iliyotangulia. Kabla hatujaendelea kuzungumzia juu ya mapote aliyokuwa akitumwa katika nje ya Madina, tutamwangazia kidogo tena Umamata binti Abil As ambaye ni hafidati Rasulillah. Hafidati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mtoto wa kike, na huyu alikuwa chini ya malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alizaliwa baada alhijra, baada Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya hijra kutoka Makka kuja Madina, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwacha binti yake Zainab. Baadaye Zainab akiwa Makka akajifungua akamzaa Umama radhiyallahu anha. Na huyu Umama hakuonana na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka baada ya vita vya Badr, alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomshika Abil As kama mfungwa, na tukaeleza darsa iliyotangulia yaliyojiri. Abil As familia yake ikaambiwa watume mali ili waachiliwe, na Zainab binti Rasulillah akatuma mkufu wake ya dhahabu, na tukasema mkufu huo ulikuwa ni wa nani? Wa Khadija mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na alipolewa binti yake, jazakallahu khair, alipolewa binti yake Zainab Alichukua mkufu akampatia binti yake. Sasa alipoleta ile mkufu akamkumbuka Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, mke wake Khadija. Haya yote tuliangazia katika darsa iliyotangulia. Alhasil, baadaye huyu Umama akawa ni mwenye kuja Makka baada ya vita vya Badr. For the first time Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amwona mjukuu wake wa kike ambaye ni Umamata binti Abil As. Na Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa karibu na Zainab, na takriban miaka 5 Zainab anaishi Madina, hana mume. Mume wake ni Abil As, bado alikuwa ni mushrik, alikuwa ni kafiri, alikuwa bado hajasilimu. Umama radhiyallahu anha akawa yuko chini ya malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpenda mno kiasi cha kuwa siku moja aliletewa kitu cha thamani ambaye ilikuwa ni mkufu, na Umama binti Abil As alikuwa yuacheza pamoja na mchanga, au alikuwa akicheza katika hiyo sehemu, na hapo hapo wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam wote walikuwa pamoja. Akawa ni mwenye kusema, hii zawadi mmeipenda, nimeletewa. Akasema naam. Akasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, nitampatia yule ambaye ninayempenda zaidi katika familia yangu. Na wake zake Mtume wote wako pale. Wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam kila mmoja akajua zawadi hii yaenda kwa nani? Kwa Aisha. Na Aisha radhiallahu anha pia akaogopa, akaona kwamba leo itadhihirika kuna mke mwingine yuwapendwa kuliko mimi, na yeye pia akaogopa. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua ile zawadi na mkufu akamvisha Umamata binti Abil As. Katika kisa nyingine hivyo hivyo, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiletewa zawadi kutoka Najashi, mfalme wa Abyssinia au Habasha au Ethiopia hivi sasa, ile zawadi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba, nitampatia yule ambaye ninayempenda zaidi katika familia yangu. Akatumana akapewa Umamata binti Abil As. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwangalia zaidi? Kwa sababu babake alikuwa hayuko, kisha haikuchukua muda mamake akafa. Ikawa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam yeye ndio yuamlea mjukuu wake na kumwangalia na kumhudumia sallallahu alaihi wasallam. Maashara almuslimin, katika hali kama hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yomwita binti, huu ni msichana wangu. Katika riwaya moja alipoletewa zawadi na mavazi akamwambia vaa, qala tahalli bihadha ya bunayati, binti yangu vaa hii zawadi ichukue. Katika hali kama hiyo pia Umamata radhiyallahu anha tulitaja namna Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa dua yake Allah subhanahu wa ta'ala alimpatia afya Umama, kwa sababu Zainab siku moja alituma salamu akamwambia, ya Rasulullah, mjukuu wako hali yake ni mbaya sana, na mimi naona maradhi alipofikia yuafa, she's going to die anytime, kwa hivyo njoo muone mtoto wako, mjukuu wako. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir waltahtasib. Tulirudia hii katika darsa iliyotangulia, nafikiri mwakumbuka. Tayib, baada hapo Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akajiwa na mtu tena akamwambia, Zainab amesema usipokuja kumwona huu mtoto atamleta yeye mwenyewe mtoto pale ulipo. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema asisumbuliwe mtoto kama hasikii vizuri, mimi mwenyewe nitakwenda. Alipofika pale akitokwa na machozi akaomba Mwenyezi Mungu kupitia baraka za dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule mtoto akapata afya, walillahi alhamd. Maashara almuslimin, alipokufa mamake Umama radhiyallahu anha alikuwa na miaka 8 peke yake, only 8 years. Alipokufa babake alikuwa na miaka 11, kwa sababu Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam kabla kufa watoto wake wote walikufa isipokuwa mmoja, Fatima. Baada Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa, after 6 months Fatima baada ya miezi 6 akafa. Baada ya mwaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa, Abul As ambaye ni babake Umama akafa. Na mke wa kwanza alimuoa Ali, kwa sababu Ali radhiallahu anhu alikuwa na mke mmoja, Fatima binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na kuna wakati alitaka kuongeza mke, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufurahia. Kwa nini? Kwa sababu alitaka kumwoa binti wa Abi Jahal. Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, huwezi kuleta wasichana wawili, mmoja ni mtume wa Mwenyezi Mungu binti yake, na mwingine ni adui wa Mwenyezi Mungu, ukawaleta katika boma moja, haiwi sawa. So Ali radhiallahu anhu akaacha, hakuoa. Sasa alipokuwa pamoja na Fatima, alikuwa ni Fatima peke yake, hakuongeza mke pamoja naye, kama ilivyokuwa hali ya Khadija. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na Khadija peke yake, wala hakuongeza mke. Baada ya Fatima kufa, mke wa kwanza aliolewa nani baada ya Fatima? Ulama wanasema Ali baada ya Fatima kufa alimuoa Umamata binti Abil As, akakaa naye muda wala hakumzalia mtoto. Alipouawa Ali radhiallahu anhu, na akawa ni mwenye kuletewa, kudungwa na kuumizwa na Abdurrahman ibn Muljim. Baadaye alipokufa akaolewa na Al-Mughira, na Umama naye akawa ni mwenye kuolewa na mwingine anaitwa Al-Mughira, kisha baada hapo akafa ikiwa bado yuko chini ya Al-Mughira. Sasa ulama wanasema ikiwa mwanamke ameolewa na zaidi ya mume mmoja, akiingia katika janna atakuwa chini ya mume gani? Swali hili masahaba walifikiria na wanafunzi na ulama pia na tabi'in. Kauli ya kwanza, yule aliyemuoa wa mwisho, mume wa mwisho ndo atakuwa naye katika janna. Kwa hivyo ikiwa kauli hii ndo sahih, Umamata binti Abil As akiingia janna atakuwa chini ya mume wake Al-Mughira, kwa sababu yeye ndo alimuoa baada ya Ali radhiallahu anhu. Kauli ya pili ni yule ambaye anayekuwa na tabia nzuri zaidi katika waume. Kama mke ameolewa na zaidi ya mume mmoja ama ameolewa na wanaume watatu, akafa akaolewa tena, yule wa pili akafa akaolewa tena, watatu akafa. Sasa akiingia janna wanaume watatu waliowahi kumwoa akiwa duniani, nani atakokuwa naye katika janna? Kauli ya pili ni yule ambaye anayekuwa na tabia nzuri zaidi kati ya wao. Alhasil, hii ndo biikhtisar maisha ya mwisho ya Umamata binti Abil As. Aliolewa na Ali kisha akaolewa na Al-Mughira. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akiwa katika hali ya kutuma jeshi na wakiongozwa mara na sahabi tofauti tofauti, uamuzi ilikuwa ni kwamba Zaid ibn Haritha atumwe katika sehemu ya inayojulikana kama Tarf, na huko akatumwa akiwa na watu 15, jeshi la watu 15 au saria. Walipoenda wakawavamia na wale wakaogopa. Walipoona wamekuja watu 15, wale Arabi wale ambao waliovamiwa Bedui wakasema jeshi haizi kuwa ni watu 15, hao ni wa kwanza, wengine wako njiani. Lakini kwa hakika walikuwa ni hiyo idadi, ni hiyo hiyo 15. Wakakimbia. Walipokimbia wakawa wameacha ngamia masahaba, wakarudi Madina na hizo ngamia, na wale walikuwa na uoga. Kundi la pili la jeshi liliongozwa na Abdurrahman ibn Auf. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alimuita Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu wa ardhah. Na Abdurrahman ibn Auf ni sahabi ambaye aliyemswalisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kando na yeye aliyemswalisha Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Hao ndo masahabi wawili waliomswalisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Abdurrahman ibn Auf ni katika ashara al-mubashirina bil janna. Kando na hayo alikuwa ni katika wale ambao Mwenyezi Mungu aliwapatia mali. Na wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokufa ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, kando na kupewa mali katika Baitul Mal, lakini wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya Rasul sallallahu alayhi wasallam kufa hawakuwahi kulala na njaa, kwa sababu nani alikuwa akiwaangalia? Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu wa ardhah. Ndipo alipoaga dunia masahaba na wake zake Mtume walilia na wakamwombea sana. Itakuja wakati tutafafanua zaidi juu yake, lakini sasa si munasaba wake. Aliitwa Abdurrahman ibn Auf na Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, tajahaz, jiandae, fa inni ba'ithuka fi sariyatin min yawmika hadha au min alghadi insha Allahu ta'ala, jiandae kwani nitakutuma wewe pamoja na pote la watu wa makundi leo hivi mutoke mwende mahali fulani, ima leo ama kesho. Kwa hivyo kaa tayari. Abdurrahman ibn Auf radhiallahu anhu akajitayarisha silaha zake, kipandio na kila kitu. Katika hali kama hiyo, siku hiyo ikapita. Siku inayofuata akaitwa Abdurrahman ibn Auf radhiallahu anhu, na ni mara ya kwanza inatumwa jeshi ya watu 700 watoke Madina. Haijawahi kutokezea jeshi idadi kubwa namna hii, walikuwa wanakuwa chini ya uongozi wa Rasul sallallahu alaihi wasallam, wakitumwa ima 100, 200, lakini 700 haijawahi kutokezea. Ilipofika asubuhi yake siku inayofuata, Abdurrahman ibn Auf radhiallahu anhu akaja, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamkalisha mbele yake, fa aq'adahu baina yadayhi, akamwambia kaa mbele yangu. Alipokaa mbele yake, wa ammamahu biyadihi salawatu rabbi wa salamu alayhi, akachukua imama, kilemba, imama kwa mkono wake akaifunga salawatu rabbi wa salamu alayhi na kuikaza katika kichwa cha Abdurrahman ibn Auf. Thumma aqada lahu ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam al-liwaa biyadihi, akaichukua bendera akamkabidhi kwa mkono wake, akamwambia ichukue. Akamwambia Bilal isukumilize kwake. Bilal akamkabidhi vizuri, aishikilie vizuri. Basi hapo akamwambia khudhhu bismillahi wa barakatihi, ichukue hii kwa jina la Allah na kwa baraka yake. Khudhhu bismillahi wa barakatihi. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamhimidi Mwenyezi Mungu. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu akawapatia mwongozo wa vita, kwa sababu idadi hii 700 kutoka katika mji wa Madina haijawahi kutokezea idadi kubwa namna hii kuondoka, ambapo hawako katika chini ya uongozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na idadi kubwa kama hii lazima wapewe mwongozo, na Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam hayuko na wao. Sasa akawakalisha, akawapatia mwongozo wa vita, mnapoenda kupigana mimi siko na nyinyi, lakini katika vita mufuate mwongozo naopatia. Qala ughzu bismillah, nendeni katika mapambano na vita kwa jina ya Allah. Wa fi sabilillah, na muondoke kwa jina ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mukae katika njia ya Allah. Nia zenu ziwe ni kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, isikuwe ni dunia, isikuwe mupate kujionyesha ama mupate kusikika, la, fi sabilillah. Faqatil man kafara billah, Na wale wanaokuja mbele yenu katika hiyo vita waliomkufuru Mwenyezi Mungu, pambaneni nao muwamalize. Wala taghul, wala musichukue mali ya ghanima mukaficha, mutaingia motoni. Wala taghdir, na wala musivunje ahadi, mukiwapatia ahadi wasiokuwa Waislamu katika vita, musiende nyuma yao mkavunja ahadi. Wala taqtul walidan, na musiende mkaua watoto wadogo. Ndo mwongozo waliopewa. Katika hali kama hiyo, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipowapatia mwongozo kamili, lakini hawajui wanaenda kupigana na kina nani. They don't know. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, nendeni mukapigane na Bani Kalb ambao wako katika Daumatul Jandal, nendeni kapambaneni na wao, lakini muwapatie fursa, msipambane nao hivi hivi. Munapowavamia wapatie fursa, muwafanyeni da'wa, huenda labda watakubali Uislamu. Qala fayad'uhum ila alislam, na muwalinganie katika Uislamu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, in istajabu lak fatazawwaj ibnata malikihim. Akamwambia Abdurrahman ibn Auf, mfalme wao ni Mkristo na wao wakisilimu basi wakirimu, na we mkubwa wa jeshi muoe binti yao ili kupatikane maelewano. Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu akaenda pamoja na kundi ya watu 700. Idadi kama hii kutoka Madina ambapo hawako chini ya uongozi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mara ya kwanza. Walipofika Daumat al-Jandal wakakaa pale muda siku tatu, wakafata wasia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakarekebisha nia yao na wakawa ni wenye kuwalingania kwa muda wa siku tatu. Ilipofika siku tatu, kiongozi wao na mfalme wao Al-Asbagh ibn Amr al-Kalbi akawa Mwislamu. So Mwenyezi Mungu akaleta nusra bila damu kumwaika, japokuwa vita vimeanza, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaka masahaba waishi hivi hivi. Kuna baadhi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hawa walinganie, na kuna wengine Mtume alikuwa akisema pambaneni nao moja kwa moja. Hawa waliposilimu, mfalme wao Al-Asbagh ibn Amr al-Kalbi wakana nasranian, mfalme wao alikuwa ni Mwarabu tofauti na wengine, alikuwa ni Mkristo Nasrania. Wa aslama ma'ahu nasun kathirun min qaumi, na mfalme wao alipokuwa Mwislamu, kabila yao pia ikaamua kuwa Waislamu na watu wake. Na hivi ndio ilivyo, watu huwafuata viongozi wao. Kiongozi akiamua kufanya kitu fulani, na wao ndio hufuata. Na nitatoa mfano miwili kwa munasaba huu. Kiongozi akiamua kufanya jambo la khairi, watu hufuata, na kiongozi akiamua kufanya jambo la shari, na watu hufuata. Nitapatia mfano mbili wa zama hii. Kama vile Al-Asbagh ibn Amr al-Kalbi aliposilimu, watu wake wakafuata wakasilimu. Mfano mkubwa nitakaotoa ni mfano wa Dr. Abdurrahman As-Sumait rahmatullahi alayhi. Huu ni daktari wa kawaida, tabibu kutoka Kuwait, na amefanya da'wa mara nyingi na amelingania watu na amejenga university 4 katika Afrika. Katika Kenya hii ni moja katika hizo university alizozijenga, alivyosimamisha ni Umma University. Ni bidii ya huyu mzee Abdurrahman, Dr. Abdurrahman As-Sumait Mkuwait.
Amechimba zaidi ya kisima 10,000. Amejenga zaidi ya misikiti 7,000. Wamesilimu kwa mikono yake watu takriban milioni 4. Siku moja peke yake watu 5,000 walisilimu kwa mkono wake alipoenda katika Southern Africa. Alipoenda katika kijiji kulikuwa na kiongozi chief wao kama ni mfalme, akataka kumfanyia da'wa, akasema la, wewe mtu wa kawaida utazungumza vipi na nyinyi, mlete mfalme wako. Sasa atamleta vipi mfalme wa Kuwait? Lakini yule akakataa, akasema you are a commoner, wewe you are a commoner, you can't talk to me. Akaenda akampigia mfalme simu wa Kuwait, akamwambia kwa shingo yako kuna nusra itapatikana ya watu 5,000 kusilimu, na ukikataa ndo washakataa. Mfalme akachukua aliyekufa Sheikh Sabah rahmatullahi alayhi, huwa aliyekufa nafikiri mwaka jana aliaga dunia, Mwenyezi Mungu amrahamu. Akachukua private jet, ndege, akaja mpaka hiyo sehemu, akaja akazungumza na yule chief. Yule akawa sasa akamwambia, sasa huyu mtu wako mwambie anizungumzishe ujumbe, ataka kusema nini? Akamwambia Dr. Abdurrahman njoo zungumza naye. Akamlingania Uislamu, akasilimu na watu 5,000 wakasilimu. Sasa huyo alipokuwa Mwislamu, Al-Asbagh ibn Amr al-Kalbi na wengine wote wakasilimu. Aliposilimu alikuwa na binti mmoja ajulikana kama Tumadir binti al-Asba. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alimpatia wasia Abdurrahman ibn Auf amuoe nani? Binti ya mfalme akiwa Mwislamu. Na naam, akamuoa. Akapatikana mtoto wa Abdurrahman ibn Auf. Alikuwa na watoto kadhaa, lakini katika tarikh mtoto anayekumbukwa ni mtoto aliyezaliwa na huyu mwanamke ambaye aliwahi kuwa Mkristo baada ya kusilimu. Katika watoto wa Abdurrahman ibn Auf hakuna ambaye ni mashhur anayejulikana kama Aba Salama radhiyallahu anhu wa ardah. Aba Salama akawa ni katika tabi'in. Abdurrahman ibn Auf ukiangalia watoto wake, wa kwanza anayetajwa everywhere ni huyu Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf. Mamake alikuwa ni mwanamke aliyesilimu, Tudamir binti al-Asbagh. Na Abi Salama akawa ni katika tabi'in. Na tabi'in ni watu ambao waliokuja baada ya masahaba. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, wale watu ambao walioishi pamoja naye wakamwamini wakakufa katika njia hiyo ya imani wanaitwa masahaba. Na wale ambao waliomwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam lakini na waliishi zama moja lakini hawajawahi kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam kama An-Najashi, wanaitwa mukhadram. Na wale ambao hawakuishi zama moja na Mtume sallallahu alaihi wasallam lakini walimwamini na wakakutana na masahaba, ima watoto wa masahaba ama wanafunzi wao, wanajulikana kama at-tabi'in. Hawa tabi'in katika mji wa Madina walikuwa na viongozi wao. Viongozi wao miongoni mwao alikuwa ni huyu Abu Salama, wanajulikana kama fuqaha us-sab'a. Fuqaha us-sab'a katika masahaba, top sahabas, wanafunzi wao top ni hawa wasaba, wanajulikana kama fuqaha us-sab'a. Mmoja katika hao ni Abu Salama Abdurrahman ibn Auf, mtoto Abdurrahman ibn Auf. Wa pili ni Sa'id ibn al-Musayyib, wa tatu ni Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam, wa nne ni Al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq, wa nne ni Kharija ibn Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu, wa tano wa sita ni Abu Bakr ibn Abdurrahman ibn al-Harith, na mwingine ni Salim ibn Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab, na pia kuna Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utbah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, na Suleiman ibn Yasar.
Sasa Mwenyezi Mungu akatia baraka katika ndoa ya Tumadhir, mtoto wa Tumadhir binti al-Asbagh na Abdurrahman ibn Auf alipooana akapatikana Abu Salama ambaye ni katika ulama wakubwa wa Madina, top 7 fuqaha saba. Bali inapotokezea kitu katika dunia zama za Waislamu, walikuwa wakiitwa hawa ulama wa saba wakae, vile watakavyoamua ndivyo itakavyopitishwa. Hapa nataka kutoa tambihi mbili, labda Allah akitupatia uhai na uzima tutakuja tutoe sira moja baada ya nyingine juu ya alfuqaha saba, lakini tambihi mbili natoa. Tambihi ya kwanza, baraka ya kufuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unapomtii Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yako hupati hasara, daiman wa abadan utafanikiwa. Bali juu yake unapomfuata, khairi kubwa unayopata ni kwamba Allah yuwakupenda. Allah subhanahu wa ta'ala asema, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufuata maamrisho yake na kuepukana na makatazo yake na kumwiga ni sababu ya Allah kukupenda. Na Abdurrahman ibn Auf hakusema huyu mwanamke si Mwarabu mwenzangu, au huyu mwanamke ni alikuwa Mkristo amesilimu. La, alimuoa na Allah kaleta baraka, akapatikana huyu Abu Salama. Na katika watoto wote wa Abdurrahman ibn Auf hakuna aliyekuwa na baraka na ilmu zaidi kama huyu mtoto ambaye mamake aliwahi kuwa Mkristo. Jambo la pili, tambii, kuna kasumba ya jamii mwanamke anaposilimu wakisema kwamba hakuna khairi katika watoto wake, ama wakibagua wakisema huyu mamake ni abidu, huyu mamake ni vile. Ipo ama hakuna? Tuambiane ukweli, ipo, sio? Lakini Allah ndo mwenye kuweka baraka, Allah ndo mwenye kuweka baraka. Abdurrahman ibn Auf alikuwa na wake zake katika Quraish, katika watoto wake wote hakuna aliyekuwa na khairi kubwa kama huyu ambaye mamake aliwahi kuwa nani? Kwa Mkristo. We huongozi, mwenye kuongoza ni nani? Allah. Kwa hivyo darsa kubwa tunayopata katika hii ni kufuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni sababu ya kufanikiwa. Darsa nyingine tunayopata, usibague. Mtu akishakuwa Mwislamu, akishakuwa mu'min, hujui labda atakuwa mbele yako katika janna. Usiseme huyu amesilimu ama huyu yuko hivi, la, labda katika janna yeye ataingia kabla yako. Na akiwa ni mwanamke aliyesilimu, labda akiolewa, watoto wa yule mwanamke aliyesilimu atakuwa na khairi na manfaa zaidi kwako kuliko yule ambaye ni kazini yako. Hujui baraka iko wapi, ilmu lghaibi hii. Maashara almuslimin, katika jeshi nyingine ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alituma jeshi lingine. Sasa Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu akawa amekuwa sababu ya kabila nzima kusilimu kwa kufanya Daawah. Haikuchukua muda, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akapata habari ya kwamba kuna kabila ya Bani Saad ibn Bakr wanaweka mikakati ya kutaka kuvamia Waislamu Madina kwa kuwasaidia Mayahudi wa Khaybar. Habari zilipomfikia Rasul sallallahu alaihi wasallam, ahadi ilikuwa alana naghzuhum wala yaghzunana, hivi hatutawangojea wao waje, sasa tutawaendea. Akamwambia Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, jiandae. Akampatia kundi la jeshi ya watu 100. Kisha ilipofika mchana akamwambia, nendeni kwa hii kabila, kwa sababu Wanakusanya nguvu na idadi na mali ya kuweza kuwasaidia Mayahudi kuja kuvamia Madina, Mayahudi walikuwa Khaybar. Ali radhiallahu anhu akatoka usiku ili watu wasijue, na wakawa wameendelea msafara na mchana pia wakaunganisha. Walipofika pale wakamwona mmoja katika kabila ya Bani Saad, kumbe ni jasusi ametumwa aende akaangalia habari za Madina alete. Ali radhiallahu anhu akamshika akamuuliza, man ant? Akaogopa kusema kwamba ni jasusi, akawa ni mwenye kusema. Akaulizwa, hebu tueleze kabila ile inafanya nini? Akakataa kusema, akasema mimi I don't know anything, la ilma li bihi, mimi sijui unazungumza juu ya kina nani. Kina Ali wakamtishia tishia, mwisho akasema ukweli, akasema mimi ni jasusi. Fa aqarra annahu ainun lahum ba'athuhu ila Khaybar, wakakiri kwamba mimi ni jasusi, nimetumwa kwenda kutafuta habari. Basi hali ilipokuwa hivyo, akawaambia tupeleke pale walipo, tupeleke pale hiyo kundi ilipo. Walipofika hapo akawaleta, kisha akamwambia yule jasusi, akaweka sharti, ala an tuaminuni, mimi nitawapeleka pale hiyo kundi ilipo, lakini sharti msiniue, munipe amani kwamba mimi sitauawa wala sitafanya lolote. Faamanu, wakamwambia sawa, tutakupa amani na hakuna atakayekudhuru. Katika hali kama hiyo, wakawavamia kundi bila kujua. Walipowavamia bila kujua, wale nao wakakimbia, kwa sababu hawakutarajia kwamba watafikiwa, kwa sababu wametuma majasusi wakitarajia jasusi akiwaona atarudi mbio kwao kuwaeleza. Sasa walikuwa wajua we are secured, ingekuwa kuna mtu yuko njiani angetuletea mmoja habari, lakini hawajui yule ambaye atakana awalete habari ndo aliyeleta kundi Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Wakashtuka, wakaogopa, wakakimbia na wake zao na wanawake, wakaacha pale mali nyingi, wakaacha ngamia 500 pamoja na kondoo 2000. Masahaba wakazichukua wakazileta Madina na kuwapatia Waislamu, na walikuwa wakiweka mpango kuja kuwavamia Waislamu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamua hawatakuja Madina, sasa sisi ndo tutawaendea. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaamua sasa wale ambao wanawa finance Quraish na maadui kuja kuvamia Madina, wale matajiri wao wanaotoa pesa kwa mali yao, hata kama wao hawako katika vita, lakini wanatoa silaha, wanatoa mali kusupport watu kuja kuvamia Madina, pia wao lazima tupambane nao. Basi Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kutoa amri Salam ibn Abil Huqaiq baada ya vita vya Khandaq, baada Ramadhan, akasema huyu lazima amalizwe, kwa sababu kila saa anatoa mali watu kuja kuvamia Madina. Tabu iliyoko ni kwamba kisa chake ni ndefu, na baada hao kumalizwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, madamu njia baina Makka na Madina tumemaliza watu pale na tumevunja nguvu zao, akaambia masahaba, mujiandae, tunaenda Makka kufanya umra. Hapo masahaba wakajiandaa, wanaenda Makka baada ya miaka 6 kutoona Al-Kaaba, wakafunga safari kutaka kwenda umra. Takwamia hapo kwa sababu tukiingia hata hatutafikia robo yake, lakini insha Allah tutaendelea naye kesho insha Allah. Barakallahu fikum.